Mashahidi kilichotokea jana tarehe 28 Agosti, tulishuhudia matukio makubwa mawili ambayo ni mwendelezo wa kuisukuma demokrasia gizani, lakini pia ni mwendelezo wa uvunjifu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zingine za nchi. Matukio haya ni haya. Tukio la kwanza, kuzuia kwa kikao cha ndani cha kamati kuu ya chama cha NCCR Mageuzi. Tukio la pili, kuzuia kwa kongamano la katiba ya wananchi iliyoandaliwa na Waka chini ya kiongozi wake Yahaya Mpanda. Zuio la matukio yote haya ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 20, ibara ndogo ya kwanza. Ibara hii inaruhusu uhuru wa watu kukusanyika kwa lengo la kujadili ama kutoa hisia zao na maoni yao juu ya mambo mbalimbali. Lakini pia ni kinyume na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 kifungu cha 11 inayoruhusu vyama vya siasa kukutana na kufanya vikao vyake kwa uhuru na kufanya mikutano yako bila kubugudhiwa. Jeshi la polisi halijawahi kukosa sababu wanapopewa maagizo na wakubwa zao kuzuia vikao au kongamano wasioyapenda. Mara zote huwa wanazuia kwa sababu za hovyo sana. Mfano, NCCR jana wamezuiwa kongamano la mkutano wao, kikao chao cha kamati kuu, eti kwa sababu ya kujilinda na korona. Kwa sababu ya kujilinda na korona. Wakati NCCR wenyewe wakati wanatoa tangazo la kukutana kamati kuu walionesha namna gani watajilinda, watajikinga, kuwa na tahadhari au kuchukua tahadhari zote katika kikao chao. Lakini serikali wakazuia kwa mantiki ya kwamba kuna korona. Lakini unajiuliza swali, kama sababu ya kuzuia kamati kuu ya NCCR ni korona, mbona Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam wanaendelea na makongamano yao? Tunaona UVCCM wanafanya jogging, wanakusanyika bila tahadhari. Tumeona UWT CCM wana masemina yao, wanakusanyika, hakuna tahadhari. Kwa nini kisingizio cha korona kiwe kwa vyama vya upinzani vinapokwenda kufanya vikao vyake? Lakini mbali na hapo, leo hii mimi ni mwanayanga. Wanayanga wenzangu leo wanakusanyika pale uwanja wa Taifa na wengi hawachukui tahadhari. Mkusanyiko mkubwa wa uwanja namna ile, wamezuiwa? Hawajazuiwa. Kisingizio cha korona kuzuia kamati kuu ya NCCR, kisingizio hichi kimetoka wapi? Korona haipaswi kuwa kichaka cha polisi na mamlaka kuzuia uhuru wa vyama vya upinzani kutekeleza majukumu yao, huku CCM na serikali wakiendelea kukusanyika na kutekeleza majukumu yao. Zuio linapaswa liwe kwa wote, sio upinzani tu. Lakini kulitokea zuio la kongamano la katiba la Waka lililoandaliwa na Yahaya Mpanda. Yahaya alitumiwa barua hii, naweza nikaionyesha. Ukisoma hii barua ya jeshi la polisi aliyotumiwa Yahaya, wanasema wamezuia kongamano la katiba kwa sababu ya matishio, kwa sababu matishio yaliyopo sasa hivi. Sasa unaweza ukajiuliza, hayo matishio polisi wanayotuambia yanayoendelea sasa hivi ni matishio gani? Kwa sababu IGP Simon Sirro alisema Hakuna matishio yoyote, watu waendelee kufanya majukumu yao. Lakini polisi katika kuzuia kongamano la Waka la Katiba walisema ni kwa sababu ya matishio. Labda mimi nisiwabishie polisi, wala tusiwabishie kabisa, tuseme kuna hayo matishio yanaendelea sasa hivi, lakini hayo matishio ni kuzuia tu kongamano na mijadala kuhusu katiba. Hayo matishio yanalenga tu majadiliano kuhusu katiba. Haya matishio hayaangalii mkusanyiko wa watu kule uwanja wa Taifa leo wa siku ya wananchi ya mwananchi Yanga. Hayo matishio hayaangalii viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaoendelea mikutano yao na makongamano yao. Hayo matishio hayaangalii viongozi wa serikali wanaoendelea na mikutano yao. Hayo matishio hayaangalii watu wowote waliokusanyika, yanaangalia makongamano ya katiba. Sisi tunajua hizi ni sababu na hujuma zinazotumika na polisi kuzuia makongamano ambayo hayawapendezi mabosi zao. Sasa polisi wanatii maagizo tu na wenyewe wanafanya. Lakini haijawahi kuwa jinai kwa wananchi kukusanyika kujadili, kutoa hisia zao na madai yao ya katiba madai yao ya katiba mpya ili waweze kupata katiba inayotokana na wao. Haijawahi kuwa jinai kwa wananchi kukusanyika kujadili kuhusu madai ya upatikanaji wa katiba, katiba itakayokwenda kuweka uimara wa taasisi, katiba ambayo itakwenda kuweka uwajibikaji wa viongozi. Haijawahi kuwa jinai. Lakini nimalizie, mazuio ya uhuru wa kukusanyika yanayofanywa na jeshi la polisi na mamlaka ni uvunjifu wa katiba yetu ya nchi na sheria zetu za nchi. Lakini pia ni usinyangaji, utomasaji, ukanyagaji na uvurugaji wa demokrasia yetu na misingi yake. Matendo haya katika nchi yeyote duniani huwa hayana mwisho mzuri, kwani hatimaye huchochea mpasuko, ubaguzi, chuki za kisiasa, ubaguzi wa kisiasa, na hatimaye taifa haliwezi kupiga hatua kwenda mbele. Niambie serikali na mamlaka, umoja na mshikamano hauwezi kuletwa kwa kupokonya tunda la haki la kundi fulani au kubagua kundi fulani. Polisi wanaweza kufanya haya wanaoyafanya kwa kuzuia makongamano, kukamata viongozi, kukamata wanasiasa, kwa sababu hawajui athari yake. Wao wanachotii ni maagizo tu. Athari yake ni mbaya sana, athari yake ni mbaya, inaleta chuki, mpasuko katika taifa. Hatuwezi kupiga hatua. Ushauri wetu kwa rais, ushauri wetu kabisa, tunamwomba Rais Samia akutane na viongozi wa vyama vya siasa ili kupata mwafaka wa pamoja, yani consensus. Mwafaka huu ndio ambao utakaochochea amani, umoja, upendo, mshikamano kwa maslahi ya nchi yetu na ukuaji wa demokrasia nchini, kuliko chuki, ubaguzi wa kisiasa na mipasuko inayoendelea sasa hivi. Nchi haiwezi kupiga hatua ya kimaendeleo kama ipo vipande vipande. Rais sio kiongozi wa nchi, sio kiongozi mkuu wa nchi tu, bali rais ni kiunganishi cha watu na makundi yote ndani ya nchi, bila kujali itikadi, dini, rangi wala kabila. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia aunganishe watu. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia aunganishe taifa, akutane na viongozi wa vyama vya siasa. Jambo la mwisho naligusia kidogo tu.